Pia wanasema mchango huu wa damu, hii pakti moja inaweza kuhudumia zaidi ya watu watatu. Kwa hiyo Mtanzania unayetoa damu leo, kitendo cha kutoa damu hapa kinaenda kuokoa maisha ya Watanzania watatu ambao wanahitaji damu. Anaweza kuwa mama mjamzito au mama alopata operation labda baada ya kujifungua, anaweza kuwa mtu alopata ajali, anaweza kuwa mtu mwenye maradhi tu ya kawaida yanayohitaji operation, pia anahitaji damu. Kwa hiyo mchango huu wa damu unaenda kuokoa maisha ya watu wasiopungua watatu. Sasa kwetu ni kitu kikubwa sana. Idadi kubwa ya watu waliojitokeza hapa ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo na mimi nimejitoa. Sasa natoa wito kwa vijana wangu. Yule Priva simuoni hapa.
Ehe, hapo sasa.
Nimeona kaja hapa kidogo, sijui kaenda wapi.
Kaondoka.
Ah, ameenda Mloganzila anasema.
Eh.
Itumwe taarifa huko kwa Mloganzila.
Kwa Priva, tuone cheti cha Priva.
Cheti chake. Ali Kamwe, uje hapa utoe damu, umefanya hamasa kubwa sana. Njoo uchangie damu uokoe Watanzania wenzako. Wanasema kuna vijana nyuma ya kamera. Kuna kijana anaitwa Frank. Yuko kwenye kamera pale namuona. Njoo uchangie damu, wewe kijana wa Buza. Alwatan unafurahia sana. Hujachangia damu mpaka sasa hivi.
Sikuwa subiri president ukifanya hapa na sisi ndo tunachangia, mimi, Zaana na wengine.
Lakini pia wajumbe wa kamati ya utendaji watakuja hapa. Kwa kipekee kabisa Vice President naye amesema saa 9 atakuwa hapa.
Inshallah.
Kwa hiyo tuendelee kuchangia damu, wana Yanga njooni muisupport community ya watu ambao wanahitaji damu, especially damu salama na watu wa Moi, lakini watu waliokuwa maeneo ya karibu na hospitali ya Mloganzila, kuna tukio linaendelea huko, pia mjitokeze. Tayari?
Ngoja malize. President una damu nyingi sana.
Alafu mwisho kabisa Alwatan, nikitoka mimi Kitiki unakuja wewe hapa.
Mbona hivyo?